Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema wakati wote. Kwa niaba ya ujio huu kwenye mazishi haya, mimi kwa jina naitwa Thomas Nyagoro, diwani wa kata ya Kibasuka. Niseme tu kwamba tukio nimelipokea, ni la kusikitisha. Ni kweli mzee alikuwa na wajane ambao ni wadogo. Niseme tukio mlipokee, ni tukio kama matukio mengine. Msipolipokea kwa umakini, mnaweza mkasababisha hiyo familia ikayumba kidogo, hasa wale watoto. Kwa hiyo tupokee tukio. Mwisho, sitaongea mambo mengi kwa sababu kuna ujio wa mkuu wa mkoa anakuja kutembelea miradi ambayo ile zoezi la mwenge watakapokuja waweze kupitia hiyo miradi. Kwa hiyo nikasema kutokana na mzee huyu ni mzee ana watu, mzee maarufu, nikasema hivi, Mheshimiwa mbunge ningependa sana ashiriki kwenye tukio hili, amekubali. Kwa hiyo niseme nimkaribishe aweze kuzungumza na kutoa rambirambi.
Bwana ni mwema na wakati wote. Wassalamu alaikum. Ndugu waombolezaji na wanafamilia, poleni sana kwa msiba uliowapata. Kwa wale ambao wametoka maeneo ya mbali, labda hawajawahi kupata bahati ya kuniona au kunisikia, mimi naitwa Mwita Mwikwabe Waitara, ndo mbunge wa Tarime Vijijini. Nilipata taarifa ya msiba huu kupitia kwa mheshimiwa diwani, na tulikuwa kama nilivyosema, tuna vikao hapa vinaendelea, lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa ana ziara ambayo ameanzia Bunda, anatokea Serengeti. Kuna miradi miwili hapa Nyamongo ambayo itapitiwa na Mwenge tarehe 27 mwezi huu, kwa hiyo wanapita kufanya recce. Kunatakiwa nikitoka hapa nikampokea, maana akasema sitakaa sana, lakini niombe nafasi alafu niache mkiwa mnaendelea. Nimeambiwa nimekuta mhubiri hapa anazungumza, amesema mzee amelala, lakini nimeuliza hapo, ameniambia ana miaka 91 tangu mwaka 93, 33 mpaka 2024, si haba, miaka 91 si haba. Tunamshukuru Mungu. Kwenye Biblia imeandikwa unaweza kupewa allowance ya miaka 70. Kwa mwenzetu alikuwa na ziada ya miaka 21. Na wale wenye imani kali kwa umri kama huu huwa ni sherehe kwamba umeishi, umeona uzao na uzao na uzao, na kwa maneno yenu mnashuhudia kwamba marehemu alikuwa ni mtu maarufu na ameishi vizuri sana na watu wake. Hilo ni jambo jema, na hilo ndio jambo ambalo unaweza ukachukua kutoka kwa marehemu tukaenda nalo kwamba aliishi na watu wake vizuri, akaunganisha, na ndio maana hata umati huu pia unashuhudia kwamba mmekuja kuenzi matendo yake. Kwa wale waliobaki kwenye familia, kazi kwenu kuunganisha na kuendelea kuenzi heshima, busara, hekima ya baba yenu. Hilo ni jambo kubwa. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Diwani amezungumza hapo. Sasa kwa sababu inawezekana tusikutane kutane, niruhusu MC niseme mambo machache tu hapa, kwa sababu ni wananchi. Hata yule anasema mtoka Nyagesia, ni kata ya Kiole. Kata ya Kiole ni jimbo letu la Tarime Vijijini, na wana kijiji hapo kinaitwa Nkerege, na mwenyekiti wa kijiji cha Nkerege nimemwona hapa, na wenyewe Nkerege wanafanya maendeleo sana kama ambavyo mnafanya hapa Waigita. Waigita hapa mimi sio mgeni, nimekuja hapa kuomba kura mwaka 2020. Yako mambo ambayo hayakuwepo, mniambia chini kule ya mkuu yamefanyika, lakini nimekuja pia kukagua miradi ya maendeleo kule. Ninafahamu kazi nzuri ambayo mnafanya, na mimi nataka niwaahidi kwamba nitaendelea kuunga mkono kwa sababu mnajitambua.
Na mnachapa kazi ya maendeleo. Hilo nalifahamu. Na ndio maana mara zote akisema mwenyekiti wa kijiji, akisema viongozi wa chama, akisema mheshimiwa diwani, ninajua kwamba kule Waigita kuna watu wanafanya kazi. Hata mimi kuja hapa imeongezea nguvu pia kuunga mkono. Shule ya sekondari kwenye kata hii zipo mbili. Kuna shule ya Kibasuka ipo pale Nyarwana na shule ya Genge. Sasa kwa watoto wale ambao wanatoka, wanafunzi ambao wanatoka hapa kwenye kitongoji hiki na hakuna usafiri ule wa jumla, maanake ni kwa miguu, awaye asubuhi aende mpaka kule Kibasuka au Genge, alafu aende arudi, atembee miaka 4. Hiyo itakuwa na madhara mengi. Moja, hasa mabinti wanaweza kaishia kupata lifti sana, ama akapata mimba ama akaolewa. Uongo kweli? Na wengi wanaacha shule kwa sababu ya changamoto ya umbali. Lakini wazazi wanaopeleka watoto shule wanatarajia kwamba mabinti hao wakisoma pamoja na vijana wa kiume, hao ndio mnapata akina Mama Samia, mnapata humo akina Waitara, mnapata humo madiwani, mtapata na wabunge, mnapata na madaktari. Kwa hayo ndio maandalizi. Hakuna mzazi ambaye anampeleka mtoto shule akitarajia kwamba akapate mimba, au wengine anasugua lami hiyo, anapigwa vumbi, ananyeshewa mvua, anaamua kuacha shule katikati. Ukipitia takwimu za wanafunzi wetu katika jimbo hili ambao wanapata mimba zinatisha, na wengine hata wakati wenzao wanafanya mitihani wao wanaenda kuolewa. Anafurahia hiyo ndoa kwa muda mfupi sana, akishapata mtoto wa kwanza, wa pili, akabebeshwa majukumu, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, mwenyekiti wa kijiji, wananchi wanataka niwaahidi kwamba hiyo shughuli tutaifungua. Hayo masharti ambayo ameweka hayo tutayapunguza, kwa sababu sasa hivi serikali inaanzisha mfumo mpya wa mitaala ya elimu. Ule mfumo hauna masharti mengi, wanaelekeza nguvu kwenye ufundi. Pale kinachotakiwa ni maabara. Ndio nimeambiwa kwamba wanataka lazima maabara ikae pale. Maana yake tatu, ya fizikia, kemia na biolojia. Maabara moja inakula mpaka milioni 150 mpaka milioni 100. Kwa hiyo zikiwa tatu ni milioni 150. Watakwambia kuna maktaba, lakini nyinyi mmejitahidi, mmejenga madarasa nimeambiwa 4, matundu ya vyoo K na M yapo, matundu ya vyoo ya walimu yapo, lakini pia ofisi 2 zipo na mnajenga nyumba. Tutaweka nguvu hapo. Nataka niwaahidi Mheshimiwa Diwani, kwa sababu nipo mpaka mwezi wa 8 mwanzoni, mimi mwenyewe nitakuja twende kutembelea ile shule, twende na afisa elimu wa sekondari, twende na mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri ambaye ndugu yenu, tukague ili tupunguze masharti, watoto ikiwezekana mwakani mapema wasome pale, ili kupunguza umbali wa kwenda Nyarwana, Kibasuka au kule Genge sekondari. Tumefungua shule nyingi hapa. Hata Ngerege hiyo imefunguliwa na haikuwa na maabara. Hata Nyagisya tumefungua mwaka huu ilikuwa haina maabara. Hata Kewemamba nyingi tu tumeshajenga shule hizo mpya zimefika 19 sasa sekondari mpya katika hili jimbo. Kwa tutapunguza masharti ili watoto waweze kusoma karibu. Ninachoomba, kuna watu wanakuja hapa, wanasiasa wenzetu wanawaambia wananchi msichangie. Sasa mzee wetu Kikwete aliwahi kusema za kuambiwa changanya na za kwako. Angalia hapa hapo Waigita, kama msingejitoa haki hapa hakukuwa na umeme, sio? Pale sento umekuja umeme. Ile zahanati kuna nguvu za wananchi. Najua kuna mapungufu, lakini angalau zahanati ipo na tunaendelea kuboresha. Mimi niliahidi pia kuleta vitanda pale. Tumeshatenga fedha, ni shida ya mfumo tu ndio inasumbua sumbua sasa hivi. Lakini angalia shule ya msingi ile, kuna majengo wananchi mmechangia, alafu serikali imeongeza nguvu, shule hiyo inapendeza. Na maeneo mengine. Kwa wanaoambia wananchi kwamba usishiriki maendeleo, mmekubaliana wana kijiji, kwa mfano kwenye kitongoji hiki, mnaweza mkaamua kwamba sasa tunajenga chekechea hapa. Inawezekana. Mkiamua, mkianza na nguvu zenu, mimi mbunge nitakuja kuunga mkono, kwa sababu chekechea ni darasa moja tu, ili wale wadogo wasome hapa, wakiwa wakubwa waende kule kwenye shule ya Waigita, shule ya msingi. Anayekuja kuambia kwamba msichangie hakai hapa, mtoto wake hayupo hapa. Kwa hiyo kuna changamoto za namna hiyo. Kwa hiyo unapokuwa unaambiwa maneno ni vizuri pia mkayapima. Lakini jambo la tatu ndugu zangu, Uongozi huu una mambo mengi, hasa kuanzia ngazi ya mwenyekiti wa kijiji kuja kwa diwani kuja kwa mbunge. Yako maneno yatasemwa. Ushauri wangu kwa wananchi na watu wa kata ya Kibasuka, katika mambo tuliyoahidi ambayo najua halipo ndani ya uwezo wangu kama mbunge na diwani, ni kuigawa kata. Sisi tulichofanya tangu mwanzo wa kampeni, kata ya Kibasuka ni kubwa kweli kweli, hapo lipo mpaka uende Nyamichere ndio kata imeishia pale, ni kubwa kuliko karibu kata zote zile. Lakini viongozi wenu walishakaa kwenye kata wakaleta mapendekezo, mimi kama mbunge na madiwani tukapitisha, tumepeleka kwa wakubwa. Wakikubali kuigawa, itapunguza umbali kwenda kufuata huduma.